Leo ni mechi kubwa kwako pia kwa Rayon. Kwanza sherehe ya leo unaionaje kwanza?
Mi naona mambo ni mazuri. Nadhani mechi itaanza saa 12, lakini ukiangalia gisi watu wanavyojitokeza, naamini tutashuhudia vitu vizuri.
Naam. Haruna, ni siri gani uliweza kukaa muda mrefu Tanzania na ukawa kipenzi cha mashabiki wa Yanga, umechukua mataji? Ni siri gani hasa ambayo Wanyarwanda wanapaswa kuiga, hasa wachezaji Wanyarwanda?
Siri ya kwanza ni discipline na kupenda kazi yangu na pia kujituma na kutaka kujifunza, maana siku zote ukiwa unahisi unajua, una vitu vingi sana unavipoteza katika maisha, lakini ukihisi unajifunza, yani inakupa hamasa ya kuweza kujua na vile ambavyo yani ulitakiwa kuvijua.
Haruna, kwa kifupi, Yanga ina nafasi gani kwa maisha yako?
Mi nadhani Yanga ina nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu kwa sababu baada ya kutoka Rayon, kutoka APR, ni timu ambazo nazikubali na naziheshimu, lakini nilivyofika Tanzania kiukweli maisha yalibadilika, na watu wa Yanga nawapenda kwa sababu walinichukulia kama mtoto wao, walinichukulia kama familia, na achievement ambayo ninayo katika maisha yangu siwezi kuogopa au wala kusema uongo. Nadhani experience kubwa sana nimeipata nikiwa Yanga.
Haruna, unaona wachezaji wa Nyarwanda haswa wanatakiwa kuiga nini kutoka kwako?
Kitu cha kwanza ni kuwa humble. Unajua katika maisha ukiwa humble vitu vyote vinalainika.
Unyenyekea hao.
Umeona? Kitu kingine ni kupenda kazi yao na kuwa na discipline na kuishi na watu vizuri.
Katika wewe mtanange tutegemee nini Haruna?
Naam.
Mtanange huu tutegemee nini?
Kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema ni kwamba tutegemee mpira mzuri kwanza na burudani. Unajua mwisho wa siku tunacheza mpira kutafuta matokeo na nini, lakini cha kwanza mimi nachohisi kwenye moyo wangu ni burudani.
Asante sana.
Asante sana.